Aroma of Zanzibar leo nawaletea mchuzi wa adesi wa nazi. Na kwa mchuzi huo hapa na viungo vangu vote na kitunguu hicho kikubwa ambacho nitatumia nusu tu. Kwa hivyo kama unatumia kitunguu cha kawaida kimoja kitatosha. Na pia tutaanza kuchemsha nyanya zetu ili tuzitoe maganda na pia kusaga kitunguu thom ambacho nimetumia kiasi chembe 5, nimezikata vipande vidogo vidogo na nilitia chumvi nyingi sana, kwa hivyo hapo naitoa chumvi na nilikuwa nataka kutumia kiasi nusu kijiko tu. Alafu na tangawizi kiasi kama hivi, na baada ya tangawizi kuimenya nitaikata vipande vidogo vidogo, tuisage pia kama kitunguu thom, lakini kwa pishi hili mimi huwa sipendi kuchanganya na chumvi yetu ile iliyobakia. Hapo kwenye sufuria langu moto wa kiasi nimetia mafuta ya vegetable kiasi vijiko 2 vikubwa, na pia nimetia bizari nzima, yani uzile kiasi kijiko 1 kidogo cha chai, na mbegu za mustard, sijui zinaitwa nini kwa Kiswahili, nusu kijiko kidogo, sio lazima kama huna au hutaki. Alafu tutakaanga hivyo kiasi kwa muda dakika 2 hivi au 3, lakini zisiungue mpaka zile harufu za bizari nzima zijitokeze. Baada hapo nimetia kitunguu changu ambacho nimeshakikata vipande vidogo vidogo kama mnavyoona. Utakaanga kiasi dakika 3 mpaka 4 hivi mpaka vianze kubadilika rangi, lakini visiwe na rangi nyingi sana. Hapo mimi ndo natia kitunguu thom kijiko 1 kikubwa, na kwa pishi hili napenda kutumia kitunguu thom kingi, na kwa wakati huu yani mwanzo mwanzo, kwa sababu natoa gesi za adesi. Kwa hivyo utakaanga, hakikisha usiunguze. Alafu utaanza kutia bizari zetu, na nimetumia nusu kijiko cha unga wa bizari ya uzile, yani bizari nzima, na kijiko 1 kidogo cha bizari ya unga wa giligilani, na pilipili ya unga kijiko 1 kidogo, na pia bizari ya manjano kidogo tu, yani kiasi robo kijiko. Lakini unaweza kuongeza bizari kama utapendelea, unataka mchuzi wako una bizari nyingi, unaweza kuongeza. Alafu utakaanga hapo kiasi dakika 2 au 3. Alafu nimetia nyanya zetu nikisha kuzitoa maganda na kuzikata, na kama unataka kuona video vipi natengeneza nyanya hizo, nitaweka kwenye description box hapo chini. Na utazipika nyanya zako kiasi dakika 5 mpaka 7 mpaka ziwe laini, yani ziwe vizuri na laini. Na pia nilitia na pilipili kavu nyekundu 2 ambazo sio lazima, lakini mimi napenda kutumia. Sasa niko tayari kukosha adesi zangu. Natumia hizo masur ambazo ni nyekundu kama ndogo ndogo, na nimepima kiasi kikombe hivi. Mimi huwa sipimi sana mapishi haya. Nimetumia kiasi kikombe, na utazikosha kiasi mara 2 mara 3 mpaka uhakikishe zimesafishika au maji yako pia yamekuwa meupe, yani hayana uchafu chafu. Na kwa recipe hii unaweza kutumia adesi za aina yoyote, yani zile manjano kubwa, lakini hakikisha kama unazipika na unaziroweka na kuzipika kabla. Adesi hizi hazihitaji kurowekwa wala kupikwa kabla, ndio maana naziosha wakati huu. Okay? Utakosha vizuri, alafu utahakikisha kama hazina maji kabla hujazitia kwenye mchanganyiko wako wa nyanya ule unaopika. Na nilisahau kutia tangawizi mbichi ambayo nilisaga, kwa hivyo nitaitia wakati huu. Tangawizi mbichi ni kuongeza tu ladha, lakini kama hutotaka hutopenda sio lazima, lakini hakikisha usiache kutia kitunguu thom. Kitunguu thom ni muhimu sana kwenye mapishi ya adesi au maharage, yanatoa gesi, kwa hivyo ni muhimu sana. Kwa hivyo wakati huu mimi niko tayari kutia adesi zangu, nimeshazimwaga maji kamili kabisa. Alafu utazi kama kuzikaanga hivi, yani kama kuziroast roast kiasi dakika 2 au 3 hivi mpaka yale masala yote yawe yameingia kwenye adesi zako. Alafu utatia maji. Imeanza na kikombe 1.5. Unaweza kutia maji vikombe 2 mpaka 3 mpaka ziive vizuri. Yani kwa hivyo unaweza ukapika katikati maji yakakauka, kama umehisi hazijaiva utaongeza maji zaidi. Mimi nimetumia vikombe 2, niliongeza hapo nusu, nilianza 1.5 alafu nikaongeza nusu. Alafu utapunguza moto, Utapika kiasi dakika 15 mpaka 20. Baada ya hapo, kama mnavyoona, mimi ninapenda kutia majani haya ya giligilani ambayo inajulikana kwa jina la kotmiri au dania. Kama utapenda, yanaleta harufu nzuri na ladha nzuri. Alafu nimefunika, nimepika tena zaidi kiasi dakika 3 au 4. Mimi natumia nazi hii ya cream ya kopo, lakini unaweza kutumia nazi yoyote uliyokuwa nayo, kama nazi ya kuchuja au kama nazi ya unga. Utasoma instructions zake zitakwambia vipi kuchanganya, unahitaji vipi iwe nzito. Na ya ndo kama hivyo. Kwa hivyo mimi niko tayari kutia nazi yangu. Nimetia kiasi robo kikombe, na inategemea unakulia kitu gani, kama unataka iwe yani mchuzi mzito mzito au uwe wa kiasi, inategemea mwenyewe utakavyopenda. Unaweza ukaongeza nazi au ukapunguza. Kwa mimi leo nilipikia naan, kwa hivyo napendelea uwe mzito, lakini kama nakulia wali napendelea uwe mwepesi. Alafu utaonja chumvi hapo, umeongeza chumvi kidogo kiasi robo kijiko. Alafu utafunika, utapika kiasi dakika 5 na mchuzi wako utakuwa tayari kama huu wangu. Naona mchuzi wetu mzito mzito kama nilivyosema, kama inategemea mwenyewe utakulia kitu gani. Na mimi nilifanyia naan ambayo inshallah nikimaliza video hii nitakutilia ni recipe, na hakika mtaipenda kwa sababu mimi nimeipenda, au vipi? Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo vote na vipimo hapo chini kwenye description box. Karibuni sana. Karibuni tena.